근데 저는 좀 다른 금사빠예요. 금방 사랑에 빠졌다가
Wanasema 0774821653 ndo namba za kuweza kupata picha hii kwa njia ya WhatsApp.
빠져나
Tunasonga mbele episode ya 4 hii hapa bila kupoteza wakati. Love Voice mitamboni kama kawa kama dawa, twende sambamba.
물어보지 않을래요. 아무것도.
Haya ni episode ya 4. Leo tunaanzia huku.
생활을 떠올리면 즐거웠어요.
Anasema anafikiria sana katika maisha yangu.
것들.
Ni mambo mengi sana nilitamani kufanya.
평범한 봄날의 거리도
Nitamani siku moja niweze kutembea kama hivi ni siku ya masika.
공강 시간에 먹는
Nitamani kula pia katika shule hii au darasa hili.
잠시 눈을 붙인
Nilitamani kulala mchana.
모든 사소
Tunakutana mzee mzima ndo anawaza, wanamuita Hanjung.
주원이와 함께할 생각
Anasema lengo kabisa ningeweza kulala na Changyu. Wanamuita Changjung au unaweza muita Changjung katika shule hii. Ni binti anamuita Changjung. Nikumbuka alipigwa bonge ya busu moja kibabe. Ilikuwaje ile busu mzee? Mimi sifahamu, lakini leo tunamkuta jamaa yetu anawaza, akiwaza kwamba anasema kwamba alitamani siku moja angewepo katika chuo hiki akiwa sambamba na binti anamuita Changjung. Ni haya maisha ambayo angeliweza kuishi naye, yeye ndo alikuwa anatamani. Sasa sijui kuna siri gani hapa kati yake ndani, bado sijafahamu, lakini tuongozane kwa pamoja. Episode inayofuata hii hapa Love Voice kama kawaida mitamboni, tunasonga mbele.
빠졌는데 이 수업을 같이
Haya basi, anasema kwa nini tusiende pamoja?
만 알고 있어.
Kambe lazima wewe uende nyumbani, sawa?
절대 말하지 말고. 주원이 괜히 신경 쓰이니까. 알아.
Anasema hataki kabisa Changjung asikie kuhusu habari hizi, sawa?
기숙사 들어가.
Haya, vipi, uko karibu kurudi bwenini kwako?
괜찮아. 나
Anasema lazima uende sasa hivi. Akamwambia sawa, kila kitu kiko sawa, wala usijali. Binti kuna habari amepewa na mzee mzima.
택시 온다.
Ah, taksi hapa, inabidi uweze kusepa. Kwa nini binti alirudi nyumbani akiwa amekasirika?
조심히 들어가.
Ah, nikutakia safari njema. Hizi zote ni somo ama masomo ya kimapenzi. Basi moja kwa moja ndani ya chuo ama shule, darasani. Binti anamuita Changju huyu hapa. Jamaa anamwangalia sana, anamuita Hanjung. Mwangalia sana binti, aonekana anampenda. Kumbe hata ile siku ya kwanza ndo siku ambayo binti alikutana naye, jamaa alikuwa anamwangalia sana binti huyu, maskini ya Mungu. Haya, unaamua ni stress in love ama a subject of love. Tunasonga mbele. Hii hapa ni episode ya 4 na Love mitamboni.
자, 땐
Anasema wakati mwingine natamani kusema jambo binafsi, lakini vitu muhimu sana nataka kuongea.
자, 의 표정이나 보고 싶어서 그런 거예요.
Anasema katika maisha lazima tuweze kusoma ishara na sura za mtu au binadamu, kumsoma sura.
이런 없기 때문에 제가
Hii ni hotuba maalum kabisa ambayo itaweza kukutengenezea mudi mzuri sana katika maisha yako.
말하. 자,
Anasema lazima tuweze kufanya mazoezi, na mazoezi haya ni mazoezi ambayo tunaweza kutengeneza mwili, pia tunaweza kutengeneza kila kitu.
보세요. 이야기 2번.
Sasa leo tutazungumzia katika mission ya kuweza kuongea na simu, lakini vitu viwili zingatia kuweza kuongea navyo.
하준 학생,
Anasema Haju, hivi nilisema kitu gani labda?
내가 뭐라 그랬죠?
적절한 질문하기.
Anasema tuulize maneno ambayo yako sahihi ama maneno yako sawa.
그리고
Anasema yuko sahihi kabisa. Basi gudi. Alifurahia binti akamsaidia kwamba yuko sahihi, lakini binti jamaa wangu mawazo hata hana.
차차
Anamwangalia binti anamuita Chanju kinyama nyama.
어떤 대화를 하면 좋을지 생각 한번 해보시고. 오케이? 자, 화이팅! 수업 끝!
Haya basi, mwalimu akamwaga darasa, hatimaye watu waweze kusepa. Sasa mada inayofuata ni ipi? Hanjung.
이보세요?
Hanjung, vipi?
똑똑똑!
Wewe.
저기요!
Wewe sinakwambia.
이따 통화하자고.
Sasa wacha tuangalie sasa mjadala wa simu. Lazima tuweze kuongea kwenye simu, sawa? Huoni mada ya mwalimu ile pale kwamba leo tunatakiwa tuongee kwenye simu, sawa?
그래, 미안.
Haya basi, samahani nitakupigia. Leo wataongea kwenye simu. Hii yote ni mission.
내가
Unaongea na nini haswa na mpenzi wako kwenye simu? Lakini jamaa yangu kuna vitu anavikumbuka sana. Kwamba alishawahi kukutana na binti.
나랑 같이 할까? 나도 같이 하자.
Huyu binti unamuita Changju. Vipi, unataka kitu gani?
미쳤어?
Anasema wewe una wazimu.
아,
Anasema yote haya. Jamaa wangu akainuka. Huyu ni mpenzi. Anaonekana ni watu ambao walikuwaga wapenzi. Kwa nini waliachana? Mimi sifahamu hapo kati na kuna ugomvi gani haswa.
함께이니 행복할 수 있다는 게
Wakati huo ndio wakati ambao nimegundua kwamba napaswa niweze kuwa ni mtu aina gani kwako.
뭘 알게 될. 입학 축하해.
임하준,
Anasema Hanjun.
우리 이제 그만하자.
Anasema leo tumalizie hapa. Nini tena?
아니 갑자기
Unazungumza kuhusu nini? Anamuita Juwong au unaweza kumuita Changjung.
갈게.
Anasema mimi naenda.
왜 그래?
Kuna kitu gani? Naomba uniambie.
우리 헤어지자고.
Anasema natamani kuachana na wewe.
그게 좋을 것 같아서 그래.
Nadhani hii itakuwa bora zaidi.
아니
Alafu binti akasema kwa nini?
왜 갑자기 헤어지자?
Na kwa nini unaamua kuzungumza hivi? Anasema hii nje ya uwezo wangu.
그럼 언제부터?
Imeanza lini tabia hii?
인데
Ni kwa sababu nini haswa inakufanya uweze kuachana na mimi?
넌 말해도 모를.
Hautaelewa kwa wakati, lakini ukifika wakati utaelewa.
그동안
Utaelewa kitu gani nimemaanisha ama kitu gani ambacho nimekipata ambacho mimi nahitaji nikae nacho.
선배님들이 술 사준. 현우.
Oh, I say, haya ni mawazo ambayo Charlie anayakumbuka, lakini leo katika kona zake kupita na mimi anakuta mabinti wanamshawishi binti aweze kuungana kukaa hapa kwa ajili ya kuweza kupiga story na kugonga msosi pamoja.
네.
Lakini binti anaonekana ni mtu ambaye yuko serious sana, alafu hapendi kuwa marafiki zake wanawake kila wakati.
잖아.
Yaani ni mtu ambaye yuko kipekee pekee sana.
뭐 그런 건가?
Anasema yeye anaonekana ni binadamu kwamba hajielewi. Anasema jamani, samanini.
여기 도서관 앞
Kwa nini mnazungumza habari yake?
조용히 좀 해주세요.
Anasema acheni hizo habari, sawa?
아, 네.
Wapi tena?
근데 딱 봐도
Anaonekana ni rafiki yake nini?
진짜.
Hata kwa rafiki yake huyu ni wanaume. Akanacheka. Haya basi, jamaa wangu akaja hadi hapa, binti anasubiri lifti. Sasa akavuta simu anamtumia message.
어때?
Anasema vipi darasa likoje?
근데 힘들 것 같아.
Lazima itakuwa ngumu sana kuweza kuzoea. Binti anasoma SMS alafu anatia simu mfukoni, maana kwamba haina issue.
넌 어디서든 잘할 거 알아.
Lakini najua kwamba utafanya vizuri tu pindi ambako kila kitu kitakuja kuwa fresh baadaye.
고
Binti anaweka tena mfukoni.
필요할 때.
Anasema nistue ama nijulishe pindi ambako utahitaji kitu aina yoyote. Nijulishe, sawa? Alafu binti huyo akasepa na mia. Jamaa wangu anaonekana anampenda sana binti, lakini binti hayuko na hamsini na yeye kwa wakati huu. Wala sijui kitu gani kinaendelea.
주로 뭐
Anasema Yunsung, vipi?
그러셨군요. 그러셨겠네요.
Sasa ni kuongea kwenye simu. Hii inaitwa ni kuongea kwenye simu. Wanamwita Yunsung sambamba na binti wanamwita Kangjing.
바쁘신가?
Lazima itakuwa yuko busy.
바쁘세요?
Basi utakuwa uko busy, lakini nitakucheki baadaye. Lakini subiri.
주말엔 주로 뭐 하세요?
Anasema vipi, kuna kitu gani ambacho natakiwa ufanye mwisho wa wiki?
계획표도
Ni Chalio anamwita Yunsung sambamba na binti anamwita Kangjing.
또 마시러 가고요. 지영님은요?
Anasema mwisho wa wiki nilitamani kunywa sana na kuenjoy sana.
영화도 보고.
Akamwambia safi, lakini vipi kuhusu sinema?
아,
Maonyesho ya picha labda.
사진전이요?
Unazungumzia maonyesho ya picha ni aina gani?
찍는 것도 하고 보는
Kama ndio, napenda sana maonyesho ya picha.
어, 그렇구나.
Kama lo, naona.
했으면 사울레이트 사진전 하는데 진짜 꼭 보러 갈 거예요.
싸울래요?
네? 아,
Jamaa wangu akatamka soli. Soli ni samani, akamwambia solid. Let's. Haya ni maonyesho ya picha.
싸울래?
Solid.
이터.
Solileto.
네.
Jinsi ya kulitamka jamaa alitamka soli akasema samahani.
오빠, 얘기하지 말래.
Anasema Hangjung. Upa, yanamwita upa, yani baby.
엄청 티나.
Laana kweli huyu. Anasema vipi?
내내 그 언니만 쳐다보잖아.
Anasema mbona unamwangalia sana darasani?
Mazoezi ya kuongea na simu na mpenzi wako.
보면서
Anasema hivi unafikiria kitu gani pindi ambako unamwangalia sana darasani?
이런저런.
Anasema mambo mengi sana.
주원이 대학 오면
Anasema kuna mambo mengi sana ambayo natumai kwamba hata kuelezea ni ngumu.
헤어질 수도 있다는 건
Sikuelewa hata kwa nini tumeweza kuvunja uhusiano mimi naye.
많이 좋아했구나.
Nadhani utakuwa unampenda sana, ulikuwa unampenda sana.
더 뭘 어떻게.
Kwamba nashangaa na sijui kitu gani ambacho nimeweza kumkosea.
내 탓도 해보고 아무
Anasema nijilaumu pindi ambako alipoweza kuniambia hanitaki.
겠어.
Ndo stori zao huku sasa. Leo anaongea stori za mapenzi ya watu wengine. Anasema lakini ni bora kujaribu kuweza kumwambia tena, labda ataweza kunielewa.
내가 왜 이런 얘기를 하고 있냐.
Lakini kwa nini nilikwambia haya? Samahani sana.
야, 이렇게라도 해.
Kama ni sawa. Ni moja ya story tu ambayo tunapaswa kuzungumza kama wapenzi. Oh, sasa ni story gani hiyo tena ya Mungu ya wapenzi iliyopita?
나 좀 나가야겠다.
Anasema anahitaji kwenda sasa. Nini?
시간에 어딜?
Wewe unakwenda wapi saizi? Jamaa wangu akaenda moja kwa moja hadi kwenda kugonga pombe. Yeye ni mtu wa kugonga mitungi tu kwa sababu tayari ameshaweza kusalitiwa na mwanamke ambaye anampenda. Ama ni aje au anakunywa kwa pombe kwa starehe. Mimi sifahamu. Na kwa nini ameweza kusalitiwa na mwanamke ambaye anampenda?
배 안 고파?
Anasema hii mwanangu, huna njaa sana?
주셔도 되는데
Nikupe chakula cha kutosha. Kaambia hii hapa.
친구 좀 데려와.
Pata kwanza mapombe. Wanamwita Hanjung. Anaendelea kugonga msosi namna hii. Picha hizi zinahitajika uwe makini sana. Lakini Love Voice yuko mitamboni, basi hamna shida. Tunakuwa sambamba. Nakumbuka mapicha ambayo alikuwa anapiga, yeye anaonekana ni mwenye furaha, lakini binti ni mwenye mtu wa kawaida sana. Haonekani yani apendage sana furaha. Kwa nini haya yote?
떠났는지
Kwa nini aliniacha? Sasa jamaa yangu amemaliza, nataka kuondoka, lakini ghafla binti anamuita Chaju, anaingia Chaju au Jungwoo. Lakini anaingia namna hii. Nyuma kuna mtu ambaye amefuatana naye anakuja mazima, anamuita Jo Tenjin. Sasa jamaa wangu alibadilisha hadi sura.
보석과 존잘?
Akakumbuka siku ambayo alipigwaga mabusu. Ili kwaje hayo mabusu? Sifahamu. Aise, hapo jamaa wangu ndo alijikuta kama ni mtu ambaye aliumia sana. Hadi binti mwenyewe akashangaa kwa nini amemkuta hapa leo. Ni shida moja kubwa sana. Twende sambamba. Unafikiri kitu gani kinasonga mbele bali tuongozane pamoja? Kuna siri gani mzito ambayo imewafanya hao watu waweze kuachana? Bado sifahamu, kuna shida moja kubwa sana hapo kati mzee.
지 않아요.
Usikose, twende sambamba, episode inayofuata hii hapa. Love Voice mitamboni kama kawaida.
으로라도 견딜 수 없는 말은?
Anasema maneno gani ambayo hupendi kuyasema?
그런 게
Napaswa kufikiria.
있어요.
Anasema nina moja.
딱 질색인 거.
Anasema mabaya sana, lakini bado mambo ni mazito, mambo ni kisanga tupu, mambo ni barabru. Hii picha anahitaji utulie kwa makini sana na alafu nisikilize kile ambacho nachongea basi, ili uweze kuielewa vyema picha hii.
좋아하는 사람.
Ni bonge ya picha moja safi sana, ina mkato wa hapa na pale. Hizi ni short series, kwa hiyo zina mikato mikato, na unahitaji utulie tena, utulie makini sana. Unafikiri jamaa yangu ameweza kukutikana katika sehemu ya mgahawa anapata pombe, anafanya uamuzi gani ama ni nini haswa kilitokea? Sifahamu. Twende sambamba, tusonge mbele. Hii hapa episode inayofuata tunaamsha popo.